Kina mama katika eneo bunge la Teso Kaskazini katika kaunti ya Busia wamehimizwa kuwaiga wenzao katika maeneo mengine humu nchini na kujiunga na vyama vya ushirika ili kupiga jeki biashara zao. Kina mama wengi katika eneo hilo ni wafanyabiashara wadogo wadogo na wakulima ambao wamesalia nyuma kimaendeleo kwa muda mrefu, huku wakikosa kukumbatia mbinu za kuwekeza na kujiunga na vyama vya ushirika. Akizungumza katika hafla ya kuchangisha pesa kwa ajili ya chama cha ushirika cha kina mama cha Umoja, mbunge wa eneo hilo Oku Kaunya amewasihi kuungana, akisisitiza kuwa mikopo kutoka kwa vyama hivyo huwa na riba ya chini sana ikilinganishwa na ile ya benki.
Mimi naweza sema hakuna kuimba.
Ile tu kitu ningeweza kuambia wamama wenzangu ambao mmezoea mambo ya kupewa kitu kidogo, tafadhali mtoke katika ile hali, muingie mjiunge na wamama wengine kwa vikundi, muingie katika sako na mtaona vile maisha yenu itainuliwa. Maana ile kidogo utapewa haitakusaidia chochote, lakini ukiingia kuungana na wengine utaona maisha yako itainuka, utatoka katika ile hali ya kuombaomba na utaheshimiwa kwa jamii.
Na sako ni kitu ya maana sana. Sako inaweza kukubadilisha maisha. Sako itakutoa chini na ikupatie mahali utapata school fees ya watoto. Hata mwenyewe unaweza jenga nyumba yako mwenyewe, maisha yako itakuwa maisha ya kufana.
Mama wa Teso, tusimame pamoja, tuunge mkono hii sako yetu ya Teso ili sisi naye tuonekane mbele, tuwe pia kwa magazeti, tuweze kuuza sera zetu hapa Teso. Ni kwa sababu hapa Teso hatujawahi kuwa na sako yeyote ambayo imeonekana katika hiki kiwango.
Tukiwawezesha kina mama, basi tumewezesha community yote. Umoja Women Sacco inamaanisha pia hii sacco ni ya umoja.